Au niliofika hapa mimi sitakuwa na lecture. Mimi ni mwalimu. Sasa kutokana na walimu ninaweza nikaathirika nikaanza kuongea masuala ya theory za kishule. Kutokana na kuepuka hilo, nitajaribu kuwa very brief, lakini mimi pia nitakachofanya ni nitajaribu tu kama kuanzisha mada, mjadala mwingine mtajadili kadiri itakavyokuwa. Kwa hiyo nisipoteze muda, niende moja kwa moja kwenye mada iliyokuwa hapo. Kwanza tuangalie legal deposit ni kitu gani? Tumesikia wakati wa ufunguzi ilizungumziwa legal deposit, hatimaye nitashinda kutafsiri lugha, nitaona nitaacha vile ilivyo pale. Anasema ni statutory obligation kwa taasisi, kwa individual na kadhalika to deposit copies of their publications to a legal deposit institution. Na kwa kesi ya Tanzania, when we are talking of a legal deposit institution, tunazungumzia a library au any other designated institution ambayo inapokea hizo copies za publication from publishers and so on as required by law. Kwa hiyo ni sheria ipo hivyo kwamba lazima kupeleka katika taasisi husika kama ambavyo imeshazungumzwa hapo mwanzo, issue ya what number of copies na kadhalika. Sasa kwa hapa Tanzania sijawa updated sana, lakini nakumbuka when we are talking of a library or other designated institution, nakumbuka kuna TLSB hapa, lakini pia nadhani pia deposits zingine zilikuwa zikifanyika kama sikosei, University of Dar es Salaam kule kulikuwa na kitengo cha East Africana, alafu nadhani si kuna SUA wanapeleka machapisho ya kilimo. Sijajua practice ya sasa, lakini these are several of the institutions ambazo zinazungumziwa hapa. Singeweza kuingia ndani ya hilo, lakini nadhani mechanism za nchi ndio zitakazoguide muhusika ajue ataenda kudeposit wapi, lakini tunazo taasisi ambazo zinapokea hizo hayo machapisho yetu, na kwa Tanzania tunazo legislations kadhaa, ziko mbili hizi, nadhani hapo tunazo simu na zina internet. Ukiingia kwenye Google ukisearch ile Publication Compulsory Deposit Act na hiyo ya chini pale Tanzania Library Services Board Act zipo kwenye mtandao. Sijajua kama hizi zimebadilika au vipi, lakini hizo sheria mbili ndizo zinazotudai kwamba kwa mfano ile ya Act ya chapter 294 ya mwaka 62 inasema the printer of every publication printed in mainland Tanzania within one month after the day of which any such book and so and so forth, imezungumza ile pale. Deliver at his own expense a copy of the publication to any person or persons whom and at any place or place which the minister may by order publish in the Gazette direct. Nadhani imezungumza huko ukiangalia hiyo sheria na sheria ya TLSB pia imezungumza vile, shall be the duty of every person who prints or produces or causes to be printed, whether in consideration of any fee or blah blah, ile imesema pale, to supply the board free of charge not less than two copies of that book or other literary works. Kwa hiyo sheria hiyo ipo na nadhani mbele yangu nina publishers, nina waandishi na authors and so on and so forth. Ninaamini wanazijua hizo sheria. Sidhani kama hawazijui. Kama hawazijui basi hizo sheria mbili zipo. You can consult them at any time kufamiliarize nazo. Kitu ambacho pengine nikizungumzie, tukiangalia miaka Ile Publication Compulsory Deposit Act ni ya mwaka 62, halafu Tanzania Library Services Board Act ni ya mwaka 75. Sasa wakati nadhani one of the presenters alikuwepo hapa alizungumzia kuhusu issue ya changing technologies kwamba teknolojia imebadilika. Tutajaribu kuona, nadhani hii ni mjadala mwingine ambao inabidi uwepo. Je, hizi sheria bado zinashika maji au imekuwaje kulingana na tulipofikia sasa hivi? Lakini tukiendelea mbele, what publications which are subject to legal deposit? Of course, there are several of them. Kwa mujibu wa Publications Compulsory Deposit Act inasema, imetumia neno publication ambayo wamesema pale includes every part or division of a book, pamphlet, zote hizo wamezungumzia hapo, sheet of letter presses, sheet of music, map, plan, chart or table. Nimeweka dot dot kwa sababu hizi ni sentence inaendelea pale, lakini Tanzania Library Service Board Act imetumia neno book ambao wamesema any book, document, periodical, magazine, news na kadhalika. Amezungumzia hapo deeds, photograph, map, chart, zote hizi zinakuwa subjected kwa legal deposit. Kwa hiyo kitokea produce one of these, unawajibika kuja kuzideposit. Sasa kwanza nizungumzie kwa nini tuna deposit, kuna faida gani ya kudeposit? Moja, nadhani ilizungumziwa na mgeni rasmi hapo, alizungumzia issue ya National Documentary Heritage kwamba wewe kama wewe, jana nilisoma somewhere kwenye, kuna mtu aliposti kwenye, sio ilikuwa ni kwenye WhatsApp au kitu fulani, si Facebook, anasema si mwezi wa pili mwaka huu ndio mwezi ambao si tutaona mwingine kama huo, si una wiki una sijui siku nne, sijui kila kitu nne nne nne, nadhani kitu kama hicho. Sasa hali kadhalika nadhani tarehe kama hiyo hiyo inawezekana tuliokuwepo hapo wote hatutakuwepo hapo mbele, lakini hii kazi unayoiandika itabaki kwa vizazi vya wale ambao watakao kuita grand grand great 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 grandmother, grandfather. Wakati huo wanasema ah, kulikuwa kuna mzee fulani hivi mwaka 1000 mwaka 2025. Wakati huo tunazungumzia hapo mwaka 3000. Sijui kama Mungu atakuwa bado hajaja, lakini kama itakuwa hapo mwaka 3000 bado upo, utakuwepo katika historia ya nchi. Of course hii legal deposit, unapo deposit material itafanyiwa processing, wataifanyia, watatengeneza catalog. Ile catalog itakuwa ni standardized piece of information. Ile recording yake nadhani, anyway, bahati mbaya nadhani muda ulikuwa haukutosha, mtu wa hija angetuonesha nani details za mfumo huo kwamba unakuwaje, lakini what I know nitaongea baadaye kidogo. Kuna catalog pale utakapo deposit kitabu kwenye mfumo standardized catalog kuwepo pale, tunaita standardized kwa sababu itatumia international standards ambazo zinafahamika karibu dunia mzima. Kwa hiyo information yako itakapokuwepo pale itaweza kuwa captured na platform nyingine yoyote kule iliko. Kuna issue ya preservation nadhani ilizungumziwa na mgeni rasmi hapa kwamba you preserve for now and for future, and of course it's a piece of fundamental to freedom of information. Kuna concern zingine zimekuwepo kwamba kuna baadhi ya publication ni muhimu sana, lakini watu hawawezi kuzipata. Kwa hiyo tunawanyima haki ya uhuru wa habari. Na wakati fulani nilienda Marekani nikaambiwa kwamba Marekani wanapozungumzia habari ya haki ya uhuru wa habari, unaweza kushtakiwa mahakamani na ukalipa faini kwa ajili tu ya kumnyima mtu taarifa. Kwa hiyo kama kitabu kitafichwa bila kusoma na watu wengine, ni tendo la kuwanyima watu uhuru wa habari, na tukienda kiroho, sio tu ni kuwanyima uhuru wa habari, lakini pia dhambi. Katika dhambi zile zilizoorodheshwa katika vitabu ipo dhambi hiyo ya kunyima, ya uchoyo. Sijui pale fine vipi, lakini nadhani dhambi hiyo Kama hutoweza kudeposit itakuletea gharama siku hiyo utakapokwenda kule. Utaambiwa kwamba wewe bwana uliandika kitabu very important, lakini kwa nini wengine hawakukipata kile kitabu? Kwa hiyo moto pale, ile degree ya moto itakayokuwepo pale itaongezeka na kitu hicho. Kwa hiyo ni muhimu kudeposit. Okay, so freedom of information. Sasa tufahamu vile vile jamani, kuna penalty au kuna adhabu zinatolewa ukishindwa kudeposit. Bahati mbaya nilivyosoma hizi sheria nimeona ni ya nyuma kidogo. Wakati ule walikuwa wanasema wanachaji shilingi 20,000. Sasa sijajua sasa hivi kama mtu ameshindwa kucomply anachajiwa kiasi gani, lakini kuna charges unachajiwa ukishindwa kudeposit material kwenye legal deposit. Kwa hiyo cha kusisitiza hapa ni kwamba legal deposit ni muhimu, ili pamoja na mambo mengine tuliyozungumzia hapa, lakini ni muhimu sana kudeposit material kwenye legal deposit. Usipofanya hivyo, ziko penalty. Nadhani penalty mojawapo kama nilivyoonyesha pale ni kufungiwa, sio hutoonekana hewani, utakuwa umeenda kiujanja ujanja tu, lakini ili uweze kusurvive ni vizuri ukaweza ku comply na hii sheria kusudi usifungiwe, kusudi uwe huru kufanya vile unavyoweza kufanya. Okay, sasa hapa tunazungumzia electronic legal deposit kwa sababu tunazungumzia mfumo wa electronic. Cha kukifahamu kikubwa ni kwamba mfumo huo wa electronic tunasema ni an electronic equivalent of print legal deposit, kama ile ambayo tulikuwa tukifanya wakati ule kwamba mtu anakwenda anapeleka, lakini sasa hivi inafanyika kwenye e-platform. Kwa hiyo ni mwendelezo ule ule tu, kasoro tu itabadilika platform na mechanism nyingine ambazo zinatumika kwa sasa, lakini it's the same mechanism kwamba sasa hivi nadhani walizungumza watu wa hivi hapa kwamba now you deposit at least one electronic copy of every publication at the National Library ambao ni hapa. Kwa hiyo the only difference sasa ni kwamba utaleta hiyo PDF copy kwa ajili ya kudeposit. Otherwise sheria zingine zitakuwa zimefuata kama ilivyokuwa hapo awali, ingawa nadhani zitabadilika kulingana na wakati tuliokuwa nao sasa hivi. Sasa system ambayo ilizungumziwa na mtu wa eGA, sitaki kuirudia, lakini naongea from the practice ambayo nimeiona kwenye sehemu zingine. Tunapozungumzia Integrated National Digital Library, system kama hiyo huwa inakuwa kwanza ndani humo kuna library operations. Tukizungumzia library operations tunazungumzia zile clerical activities wanazozifanya wakutubi wenyewe kule ndani, lakini hiyo hiyo ndio huko kuna ina capture issues za legal deposit, kuna mambo haya ya self registration, kuna catalog ambayo mtu atakwenda atasearch, ataona material yale ambayo yamekuwa deposit kwenye mfumo, kuna links and so on and so forth. Kwa hiyo bila kuizungumzia hii anyway, sitaki kuizungumzia sana kwa sababu ishazungumziwa na mtu wa eGA pale. Nizungumzie tu benefit ya kama utadeposit kwenye mfumo kama huu. Zingine zimeshazungumziwa na mtu wa eGA, sitaki kuzirudia. Of course umezungumzia kwa online registration, online, mimi nitazungumzia baadhi. Kwa mfano nimesema pale kuna metadata from deposited publications is promoted online, kwamba ukishaleta machapisho yakawekwa katika mfumo, kitakachotokea ni kwamba ile katalogi ya mfumo huo wa eGA itaweza pia kuruhusu ile taarifa ya kwenye katalogi iweze kuwa captured na katalogi zingine, sio nani tena, sio TLSB tena, kwa sababu kwa mfano tuchukulie mtu wa ADEM kule ana vitabu vinavyofanana na vile vile ambavyo vipo hapa. Atakachohitaji yeye tu ni kucapture tu ile bibliographic information akaipeleka kwenye katalogi yake kule, akaendelea kuiweka kwenye mfumo wake, na huko nako watu wengine pia wataziona zile publication, na hata watu wa Amazon sijui wale Google nini pia wanazicapture zile thumbnails zile za nani Jackets zile kutoka kwenye catalog hizo hizo. Kwa hiyo mfumo utaweza pia kutengeneza hizo thumbnails ambazo zinaweza kuonekana kwenye Google Books and so on and so forth. Hiyo ni one of the advantages. Sasa pale ukiangalia nimeweka rangi ya blue. Hii nadhani niliambiwa, maana niliuliza huu mfumo jamaa unafanyaje, niliambiwa kama there is what they call packages. Kutakuwa na packages nadhani kutokana kuna some rare resources ambazo zipo hapa ambazo nimesikia wamesema watatoa aina fulani kama ya packages, sijui kuna gold, sijui kuna diamond na kadhalika. Hiyo nadhani labda itatolewa ufafanuzi huko mbele, lakini this is also something that the system will be able to support. Kama nilivyosema, publications will be preserved for future generations. Alafu vile vile kama ukiwa ni publisher au author, unaweza ukawa umepoteza nakala za zile ulizokuwa nazo pale mwanzo. Unaweza ukaja kwenye maktaba ukaja kuomba copy, itakuwa rahisi kwa namna hiyo. Baadaye ya zamani saa nyingine inawezekana ikawa ukashindwa kufanya hivyo, lakini as long as kuna soft copy unaweza ukaja uka request wakakupatia copy electronic, ukawa na copy kama ulipoteza au kitu kama hicho. Kuna issue ya inspiration of course kwa waandishi wengine watakapokuona kwenye catalog wanasema, "Ha, kumbe fulani naye anaandika, na mimi pia huyu jamaa si tulisoma wote na material waliokuwa nao mimi bwana yale yale." Anaweza mtu akawa inspired kuandika akikuona uko hewani. Of course mambo mengine amezungumziwa haya marketing tool, self publishing, hii issue ya mostly cited works nadhani amezungumzia pale, kwa akatoa mpaka na mfano wa takwimu nadhani alionyesha. Sasa kitu ambacho system zingine zinafanya, sijajua kama hii inafanya hivyo. Kuna issue ya link. Kwa mfano publisher au author kama ana website, ili kumpromote kwenye mfumo, of course kwa author najua hiyo is possible kwamba author anapoingizwa kwenye mfumo, msomaji wa mwisho kule akiclick jina la author yule anaweza kupata details za author huyo, pia anaweza akapata details za vitabu vyake vingine vyote alivyowahi kuviandika akiclick tu kwa jina la yule author. System zingine ni research kwenye system za British Library na Scotland Library, nimeona ina behave namna ile kwamba ukiclick author inakupa details zake, inakupa pia na machapisho yake yote aliyoweza kuyaandika. Alafu pia kuna unapoandika ile press, wapi kimechapishwa, mchapishaji ni nani? Kwa mfano publisher. Publisher kama ana website pia ukimclick publisher inaweza kukupeleka kwa publisher moja kwa moja, ukapata website yake, ukapata maelezo yake. Msomaji mwingine anaweza akasema anunue au awasiliane na publisher husika, au anataka kuandika, anataka ajue procedures how to go about it, atampata pale kwenye hiyo mfumo. Sasa sababu mfumo sijauona, sijajua kama una operate that way, lakini this is what we should expect. Jinsi ya kwa promote hawa watu, mojawapo njia yake ni hiyo kwamba lazima huyu author akionekana pale watu waweze kumpata profile yake, profile ya publisher na kadhalika. Nategemea mfumo huo ndio utakuwa unafanya namna hiyo. Okay. Sasa nimezungumzia faida na mambo mbalimbali, naomba niongelee changamoto za the whole thing, changamoto ya mfumo, changamoto ya issue yenyewe ya legal deposit. Tumeambiwa na mtu wa eGA issue ya security is assured, lakini tunapozungumzia security ni pana kidogo. Tuanzie nyumbani. Ninakumbuka wakati tukiwa wadogo tulikuwa tunaambiwa ukifika muda wa usiku wote tunalala, alafu ufunguo unawekwa sehemu fulani kusudi watu wasitoke nje. Lakini kuna wengine pale walipofikia age fulani ya nani ya kutoka kwenda kwenye nje, wakawa wamechonga sabuni, wameingiza wamepress kwenye sabuni, wakawa na kope nyingine, wakawa wanachepuka usiku wanatoka. Sasa security pia inaanzia nyumbani. Je, imani iliyokuwa kwa watu kuhusiana na security, kwa mfano yule anaye Handle hizi publication? Kwa sababu anyway, sitaki kumshtaki mtu, lakini mimi nilifanya kazi hapa zamani hapa KSB, nilikutana na kesi moja ya vitabu hivi hivi ambavyo vinakuwa deposited hivi. Sisi tulikuwa tunaiba, tunaenda kuuza. Anyway, mimi sinikamate sasa hivi kwa sababu nishaacha kazi hapa, nimeenda sehemu nyingine, lakini wakati nikiwa nafanya kazi hapa nimelishuhudia hilo. Sasa tusiangalie security, mambo ya cyber security, ni tuangalie mpaka hapa hapa nyumbani. Je, hilo likoje? Kuna issue ya hizi challenges za electronic, kwa mfano mambo ya internet, power, nini, huko kijijini na kadhalika pale. Kuna baadhi ya publishers, baadhi ya authors hawana access kwenye hizi electronic platforms. Kuna wengine humu ndani, usishangae ukisikia author au publisher hana email, author au publisher hana website. Sasa huyu in case tutasema tuweke link, tutamsaidiaje? Changamoto nyingine hiyo. Kuna issue ya sustainability. Sawa, tunasikia huu mfumo ni wa serikali. Je, huu ni mradi au pesa ile itakuwa endelevu? Sije kawa kesho ikatokea rejimu nyingine tukasikia kwamba yaani mkaona mambo yameyuka yeyuka ikaishia hapa. Nadhani kuna mwingine alizungumzia issue ya sustainability hapa. Sustainability ya mfumo huu ukianza, je, itakuwa endelevu? Kwa hiyo hiyo ni moja ya changamoto. Of course issue ya trust hiyo mtaizungumzia zaidi, lakini trust ile ya kusema okay, kitabu changu kiko kule juu na uhakika gani? Tumeambiwa na watu wa kuhusu security na nini, lakini issue ya security bado ina mapengo mengi. Awareness ya hizo legal nani deposit compliance, wengine hawazijui. Wengine kwa mfano hapa sasa hivi nikiuliza, je, ukishindwa kuleta hizo copies ndani ya miezi 2 uliyosema unatakiwa ku penalty yake ikoje? Sijui kama wengine mnazifahamu. 20 au miaka 3 jela. Je, wakati tuna mimi ndio nimesikia leo hii kwamba unaweza ukafungwa. Nilikuwa sijui, sasa sijui kama kila mtu anafahamu kwamba ukishindwa kuleta utafungwa. Kwa hiyo kuna issue ya kutokujua hivi vitu. Issue ya policy. Of course one of it ndio hii niliyozungumzia kwamba hii ni nani, hizi ni act za zamani bado hazijafanyiwa kazi. Halafu kuna associated policies zinazogovern hivi vitu inabidi kuangalia kuona integration ya hiyo habari ya legal deposit na zile policies zilizokuwepo nchini, mfano hizi nini za ICT policy, sijui cyber security policy na kadhalika. Ndio kuna baadhi ya changamoto za namna ile kwamba je, vinasomana hizo policies? Kuna issue ya technology of course. Leo tunaangalia mfumo huu, kesho utakuja mfumo mwingine. Unfortunately, sisi tunafanya kazi serikalini, tunaona wakati mwingine kunakuwa na changamoto kwamba mifumo inakaa ikibadilika mara kwa mara. Je, mfumo utaweza kuenda katika kasi ambayo hata teknolojia ikibadilika utaweza kufuatana nayo? Kuna issue ya technology obsolescence kwamba baada ya muda fulani kitu kinakuwa unused. Kama hizi simu, mimi ninayo simu ya mwaka 2015 ya nini, wakati zimeanza kutoka toka simu hizi za nini wanaita nini, Huawei, mpaka leo ninayo, lakini ile simu haina vitu kibao, lakini inapiga na kupokea tu ndio inaishia pale, lakini kuna mambo ya sijui snapshot sijui vitu gani haifanyi. Sasa kuna hizo issues za technology na definitely kuna different preferences and interests. Ndugu yangu wa hii hapa alisema kwamba yeye na kizazi cha hichi kinaitwa ni Gen Z sijui wana nini, wana prefer nini, tablet sijui na vitu kama hivyo, lakini mimi nafahamu ukishika karatasi ukaishikashika hivi kuna feeling fulani. Unajua miti ni dawa, na unaposhika karatasi lile kuna tiba unaipata mle. Mimi bado I believe kwenye habari ya print. Sasa bado tuna prefer ile. Je, tukiingia huko tuka nini tukapoteza hiyo feeling ya kupata tiba mbadala ya kitabu ya kushika karatasi waje moja. Lakini issue nyingine ya preference, kuna hapa tuko watu tofauti. Kuna tumesikia huko kwamba mtu utalipwa, lakini mimi huku ndani nadhani wapo watu kama huyu. Mimi nataka nichapishe, sio kwa ajili ya kupata pesa, nataka nichape kwa sababu Mungu kaniambia kwamba sehemu yako nimekuwekea pale.
Ili uje ni lazima utangaze neno, sio? Kwa hiyo mimi nitataka nifanye hicho kitu bila kuangalia habari ya monetary advantages na kadhalika kama hicho. Sasa mimi je, niko sehemu gani pale? Nitakuwa considered mimi ambaye nataka kujitolea kwa Mungu au kwa namna gani? Ukiachia kwa mwingine ambaye anataka pesa, kwa sababu ndio ilivyo hivyo kwamba kuna mtu mwingine anachapisha yaani anatengeneza tiketi, yaani tiketi ya uhakika kabisa kwenda mbinguni, ukiachia na sisi tunaotaka hela ambayo inawezekana ikatupeleka nini sehemu nyingine. Okay, sasa haya mambo kama tunaamua kujadili hizi issues, tujaribu kuangalia baadhi ya vitu vya namna hii. Of course mtatusaidia zaidi kutupa mwangaza zaidi wa what you feel na kuona jinsi gani ya kukutana na changamoto kama hizo. Lakini sasa tufanyeje? Of course compliance ni muhimu, lazima tu comply na hizi sheria na hizi tumezungumzia hapa kwamba watu wasome. Sasa watasoma nini kama ucomply? Usipo comply hutaweza kujiandikisha. Lakini there is the issue of trust. Kwa kweli lazima tuaminike. Na msomaji aliyopita amezungumzia hapo issue ya kutokuaminiana, hiyo sitaki kuizungumzia zaidi, lakini trust among parties lazima iwepo. Sisi lazima tuiamini TLSB na TLSB lazima ituamini sisi. Authors lazima waamini publishers and so on and so forth. Negotiation ni lazima, hivi vitu vyote vinavyozungumziwa hapa. Hii ya negotiation labda nitoe mfano kidogo. Nilisoma kwenye taratibu za electronic legal deposit procedure za Library ya Scotland. Kule niliona wamesema hivi, wamesema kwamba access ya vitabu vyao, kwa sababu ile ni legal deposit material, ni lazima uisomee pale maktabani, either kwenye branch library au library inaweza ikaisema on your behalf, lakini wamesema you cannot read it from anywhere outside the premises. You cannot use it on your laptop, on your electronic device. Kule ndio wamesema. Sasa sisi tunasema kwamba tunataka mtu wa kule asome moja kwa moja. Sasa hii itahitaji nini? Itahitaji negotiation. Lazima tu negotiate tuone jinsi gani ya kufika. Tu negotiate. Tukishindwa, ziko mechanism nyingine kwamba kwa mfano baadaye watu wakisema hatutaki kabisa hiyo, tunaona itakuwa ngumu. Ziko mechanism, kwa mfano wanaacha tu, wanaweka tu table of content pale, mtu akihitaji zaidi either anakwenda maktaba au ile mtajadili, mta advise shirika jinsi gani ya kwenda hiyo, whether full au whatever, lakini lazima kufanya negotiation na commitment ni lazima tuwe nayo. Lakini issue ya kwenda digital, kwa kweli, kwa publisher ambaye hana email, hana website, kwa kweli sasa mfumo umekuja ndio huu hapa wa electronic. Hivi sasa what will happen kama wewe huna email, huna website, alafu tunazungumzia basi tutaachwa. Of course lazima tupewe help, tupewe support na kadhalika. Support nadhani imezungumziwa hapa na mtanguliaji, amezungumzia support ya TLSB, support namna gani? Serikali, uzuri waziri yupo amezungumzia kuhusu nani, manunuzi ya vitabu, lakini anyway sitaki nani kuongelea kuhusu hilo, lakini pia labda nitegemea ningesikia nani pia angesema kuhusu nani sisi tunaoandika, je, kwenye hiyo package hilo tupo au imekuwaje au ni vitabu tu tunanunua? Lakini anyway sitaki nani msemaji wa wizarani kule nimpe mzigo wa hilo, lakini mimi nilikuwa nafikiria hilo kwamba support inahitajika kwa watu wote wanaohusika na hii, na we have to write more, we have to publish more, otherwise hatuwezi kufika kokote kweli. Kama nimechukua muda mwingi mtanisamehe, lakini naomba niishie hapa. Nashukuru sana.